Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo hii tukiwa bado tuko mkoani Dodoma, jiji la Dodoma, ambapo leo hii tarehe 5 Februari 2025 Chama cha Mapinduzi kimeadhimisha sherehe za miaka 48 ya kuzaliwa chama hicho. Lakini hewani nipo na Comrade Ngwigulu Shigella kutokea mkoani Singida. Tunataka tujue kama yeye akiwa mkoani Singida, sherehe hizi zimemgusa vipi wakati Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 48, yeye kama yeye anajivunia nini? Karibu sana Comrade Shigella kutoka mkoani Singida.
Asante sana SNADAREAL TV kwa mahojiano haya. Kwanza ni kushukuru sana kwa kunipa heshima hii, lakini kwa kunipa nafasi na mimi kidogo angalau niweze kuzungumzia haya ambayo yamefanyika siku hii ya leo, siku ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambako siku hii ya leo toka tarehe 5 mwezi wa pili imetimiza miaka 48. Kwanza niweze kujielekeza katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kwamba ni muhimu sana kutathmini utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na 2025, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo taarifa za kifedha za serikali kwa mujibu wa bajeti ya mwaka wa fedha 24/25, serikali ilipanga kukusanya jumla ya shilingi trilioni 49.35 kwa ajili ya kugharamikia matumizi yake. Kati ya kiasi hicho, mapato yatokanayo na vyanzo vya ndani yalitarajiwa kufikia shilingi trilioni 34.61, huku mapato ya vyanzo vya nje ikiwa ni misaada ya mikopo ikikadiriwa kuwa ni shilingi trilioni 14.74. Sasa katika maadhimisho haya tunaweza tukaona jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kwa kiasi kikubwa na inaweza kujivunia kwa mambo muhimu sana ambayo imeyafanya. Moja ya mambo hayo ni pamoja na amani na utulivu wa kisiasa. Lakini jambo la pili, ndugu yangu Snada, ni maendeleo ya kiuchumi katika jamii ya Kitanzania. Sisi tumeongoza jitihada za maendeleo ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu, barabara, umeme, maji, huduma za jamii kwa maana ya elimu pamoja na afya pamoja na kilimo. Lakini jambo lingine naweza nikasema kwamba mabadiliko ya kisera na mageuzi ya kiuchumi. Tumeona jinsi ambavyo CCM toka imeweza kujitanabaisha kwa Watanzania, tumeona mabadiliko ya kisera makubwa ambapo kila kiongozi au mwenyekiti wa chama ambaye amekuwa akija kwa sera tofauti tofauti, lakini wameimarisha huduma za jamii. Pia wameweza kuhakikisha CCM wanaboresha na kusomea umoja wa kitaifa na muungano wa Tanzania. Uongozi na madhubuti wa uimarishaji wa demokrasia imeendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo ndugu yangu Snado, ukiniambia nizungumzie, naweza nikakugusia mambo ambayo kimsingi maadhimisho haya yanaendelea kuwa alama ya mafanikio na mwelekeo wa maendeleo endelevu Tanzania chini ya CCM.
Tangu mwaka 1977 leo hii ni takriban miaka 48, 2025 hii Chama cha Mapinduzi kimefanya mageuzi makubwa sana, lakini kimefanikiwa kumsimamisha mwanamke pekee mwaka 2025 kama mgombea wa urais. Labda wewe kama mkazi wa mkoa wa Singida, ni kipi ambacho unaweza ukajisikia fahari?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nikumbuke tu kwamba miongoni mwa wanawake bora 100 duniani ni pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Gazeti kubwa sana la The Forbes lilimtaja kama kinara sana, mwanamke mwenye mvuto katika dunia hii ya leo. Kwa hiyo kutokana na chama changu, chama ambacho kimsingi kimekuwa kikiamini sana katika masuala ya gender balance. Najivunia kama mwana Singida kwa sababu mwanamapinduzi huyu anaenda tena kwa mara nyingine kulihakikishia taifa hili kwamba amani, umoja na mshikamano, ambapo demokrasia imekuwa ni msingi wako, unaenda kuimarishwa.
Naam.
Lakini pia kwa sababu ya mapinduzi ambayo amewafanya ndani ya miaka 4 katika utawala wake, Jinsi alivyofanikiwa kuimarisha uchumi na uwekezaji. Kupitia mama huyu tumeona jinsi ambavyo diplomasia ya uchumi pamoja na mambo mengi ameweza kuyafanya. Uwekezaji umekuwa ni mkubwa, utalii umeimarika. Sasa tunapoenda kumsimamisha, kama mimi mwananchi wa mkoa wa Singida, najivunia sana kwamba tuna kiongozi ambaye anaifahamu hii nchi, tuna kiongozi ambaye anafahamu mapinduzi anaenda kuyafanya, tuna kiongozi ambaye anaenda kuendeleza kuboresha miundombinu, anaenda kuendeleza uwekezaji kwenye huduma za jamii, anakwenda kuendeleza kukuza ushirikiano wa kimataifa. Kwa ujumla uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miaka 4 na kwa miaka 5 ijayo kuanzia 25 mpaka 30, kwa ujumla wake naamini na nategemea anaenda kudhihirisha mafanikio ya haya miaka 48 ya kutoka kwa Chama cha Mapinduzi katika kwenda kuendeleza sera na miradi iliyolenga kuimarisha maisha ya Watanzania na kuendeleza ustawi wa taifa hili.
Asante, asante, asante. Lakini pia tunaona Rais Samia amekuwa kama role model wa viongozi mbalimbali wa kike ambao au viongozi wanawake ambao wameshika nyadhifa mbalimbali, wakimwangalia wakiangalia taswira ya Rais Samia anavyochapa kazi, na wao wanapata motisha ya kupambana na wakiamini kwamba ikiwa Rais Samia ameweza, wao ni akina nani wasiweze. Hili wao unalizungumziaje?
Nalizungumza kwa namna ifuatayo, ndugu mtangazaji, kwa sababu tumekuwa tukiona wanawake wengi wamekuwa sasa ni wanavutiwa na jinsi ambavyo mwanamama huyu ameendelea kuonyesha. Aweza nikakupa mfano kwenye mkoa wangu wa Singida huu. Tuna mama anaitwa Halima Dendego, mama ambaye ni mkuu wa mkoa ambaye kimsingi tumeona jinsi ambavyo anazidi kuishi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi tu niseme kwamba wamama ni jeshi kubwa, wanawake ni jeshi kubwa. Tumeweza kuelekezwa na kuona kupitia makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Bara, kwa maana mzee Masatu Wasira, jinsi alivyotaja kwamba wanawake ndiyo chanzo cha upatikanaji wa ukombozi wa nchi ya Kenya. Kwa hiyo tunavyozungumza jinsi ambavyo rais huyu ameendelea kujikita, lakini ameendelea kuonesha mfano kwa mama wengine. Mimi ni waombe wa mama ambao wanaendelea kupewa dhamana na Mheshimiwa Rais, lakini huku vijana mashuleni ambao wanatamani kuja kuishi ndoto anazoziishi Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi niwatie moyo kwamba safari bora unaweza kuitengeneza wewe mwenyewe. Umeona katika wasifu wa Daktari Samia Suluhu Hassan jinsi ambavyo safari yake aliiandaa yeye mwenyewe. Hakuna binadamu atakuja kukuandalia safari yako ya mafanikio kisiasa, kiuchumi na hata kwa namna yoyote ile. Kwa mimi niombe sana wakina mama, wanawake, vijana wa kike wanaoaminiwa kwenye taifa hili, basi waweze kuona jinsi gani wanaweza kuzisimamia na kuziishi ndoto zao.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, tukiripoti kutoka hapo mkoa wa Dodoma ama jiji la Dodoma, hewani ni Shigella akizungumzia mafanikio makubwa ya Chama cha Mapinduzi, hususani katika kipindi hiki mwenyekiti wake akiwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wadhamini wa kipindi hiki ni ya Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida, bila kusahau Samaki Samaki Complex wapo mkoani Singida. Lakini pia wadhamini wetu wengine ni KBH by Royal Village Hotel wapo mkoani Singida. Lakini kwa kuhitimisha, ndugu Shigella, Ngulu Shigella, labda wewe kama wewe sasa ukiwa kama kijana, kwa kifupi, uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan umekugusa wapi?
Asante sana, asante sana SNADAREAL. Uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan umenigusa katika maeneo mengi sana, umenigusa katika maeneo mengi sana. Moja ya maeneo ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kunigusa ni katika sekta ya elimu. Nchi yetu tulitaraji na tulitamani kwa muda mrefu sana kwamba Watanzania tuweze kupata elimu iliyo bora. Tumeshuhudia juzi akizindua ule mpango wa elimu ambao kimsingi unaenda kutengeneza Watanzania, nikiwepo mimi mwenyewe, ambao ni madhubuti na mashuhuri sana. Lakini amenigusa katika sekta ya afya, jinsi ambavyo anaendelea kuijenga na kuimarisha miundombinu ya afya, vifaa tiba na mambo mengine. Lakini sekta ya miundombinu Watanzania wengi, nikiwepo mimi mwenyewe, tumekuwa ni watu ambao tunasafiri katika maeneo mengi. Tuna SGR leo, tunasafiri toka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa ndani ya masaa 3. Lakini barabara zimeendelea kuimarishwa, uboreshwaji na uimarishwaji wa bajeti katika wizara ya ujenzi. Sekta ya nishati amenigusa kwa kiasi kikubwa. Mimi natoka wilaya ya Manyoni, kata ya Mkwese, kijiji cha Mbweko, kitongoji cha Mbweko. Tunaona jinsi ambavyo msukumo wa kupelekewa umeme mpaka vijijini unaendelea kushika kasi. Ukiendelea katika kata ya Mkwese kuna maeneo ambayo nguzo nne zimeshatandazwa kwa ajili ya umeme huo. Lakini sekta ya kilimo, mimi ni mkulima ndugu SNADAREAL TV. Mimi ni mkulima ambaye kimsingi nimekuwa nikilima mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza mbegu za ruzuku, mbolea, kupitia waziri wetu Bashe, tumeona jinsi ambavyo amekuwa wakisapoti kwa kiasi kikubwa. Sekta ya maji binafsi amenigusa, miradi mingi ya maji imeendelea kutekelezwa, miradi ya maji safi na salama mijini na vijijini, hivyo kuongeza upatikanaji wa maji kwa wananchi. Sekta ya viwanda vivyo hivyo. Mafanikio haya yanaonyesha jinsi ambavyo mimi binafsi amenigusa nguli huyu ambaye amefanikiwa kutafsiri sera ya Watanzania, hasa hasa Watanzania ambao sisi moja kwa moja natugusa. Asante sana ndugu Snada.
Asante sana mfuatiliaji wa SNADAREAL TV. Mimi ni John Hassan wa SNADAREAL TV. Alamsiki.